Dawa hizi, na ni dawa ambayo mujarabu sana ya uhakika biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia ibadilika. Ushatumia madonge miaka mingi na hamna tija, sasa tawakal kwa Allah kwa kupitia upande huu, kutumia zile vitu vya natural. Kama hilo kutajia mtu ambaye hata anahisia, kuna mwingine ukimgusa hapa kama hujagusa kitu haisi sasa kuguswa, hata ukimnyugua. Na hata maradhi ya sukari nayo yanasababisha hayo. Anaweza mtu mpaka akatafunwa na sisimizi kwenye kidonda wala haisi, mpaka akihisi tena shalani hakadha. Sasa ziko mbadala hizi, tumia. Na kwa wale wenye matatizo labda umajimaji mwingi ukeni, hii dawa pia itawafaa, na ujoto joto ukeni itawafaa sana. Na maradhi yote kama hayo pia kutoa mafua, mapafu. Yapo maradhi yameingia, wewe utashangaa ukiambiwa toa mafua. Mapafu yanatoa mafua hatari kwa afya ya mtu. Yapo haya matatizo. Na hata dawa zake hazitambulika kubwa, utapewa labda antibiotic basi. Utapewa antibiotic. Utapewa sio ya penicillin, utapewa mara Flagyl, kama sindano utapigwa gentamicin. Ndio sana gentamicin zinakuwa ngapi? 10 zinaona. Moja asubuhi, moja jioni kwa siku 5. Kila after 10 hours unapigwa. Ndio kwa siku unapigwa mara mbili. Tatizo badilika. Hii ni aina ya kwanza hii dawa. Halafu tunakuja awamu ya pili ambayo ni zote za kutaja hapa za maradhi ya muda mrefu mtu anateseka. Mwingine hajui kinachomsibu nini kwenye mwili. Mwingine maradhi yameambatana na hasadi na uhasidi, na kadha na kadha. Ni mtihani ambayo Allah ametujalia sisi miti hapa katika hasa visiwani hapa miti mingi tuna alhamdulillah, na kwa Tanzania kwa ujumla, lakini mingine haijulikani. Tunakuja aina ya pili ya dawa ambayo ya kutibu hayo maradhi ya muda mrefu, na mtu anaumwa anatumia madawa haponi, hajulikani, madawa hospitali, analazwa kila muda fulani, yeye kwa tena kapumzika siku mbili, siku ya tatu mgonjwa, imekuwa mwili wake ni rutuba ya maradhi. Matatizo. Ya pili, muranha, moringa au mrongo anaitwa Swahili. Ni mti ambao muhimu sana. Muranha ni katika miti ambayo muhimu ni mronge, lakini una vitamini nyingi sana na una faida nyingi ule, na una faida nyingi sana ule mti mronge, na upo umejaa. Wengine wasiojua faida zao wanaukata, hauelewi. Kumbe ni mti ambao wewe kama unao kwako uchume majani yake yale, anika ndani, yakikauka yasage, yatwange, upate unga, weka, utakuwa unachukua unakorogea kwenye chai unakunywa, kwa kinga ya maradhi na tiba ya maradhi yaliyopo kutokana na ilivyo, sababu mronge ni tiba lishe. Mronge unachukua kiganja kimoja, alafu kuna dawa inaitwa sufa, lugha yake inaitwa athufa. Unachukua ile nusu kijiko cha chai na thaumu, kitunguu thaumu chembe 3, na vile vyetu vya Kiafrika vile ndio vizuri, vile chembe 3 zile, sio vitunguu vitatu, ni chembe unatoa. Ukipata ile matunguu makubwa makubwa ile kimoja tu kinatosha, kikate vipande vitatu. Maana kuna matunguu makubwa ile. Ukitoa punje moja kubwa sana, kate vipande vitatu. Vile unachemsha pamoja na majani ya mronge, saumu. Mronge kiganja kimoja, sufa athufa, sufa ya chenga nusu kijiko cha chai, Kidogo. Thaumu. Thaumu ni kitunguu thaumu. Ile chembe tatu unatoa kama zile ndogo, kama vile vitunguu vidogo vidogo vyetu, chembe tatu. Menya, kikosha kile, kisage sage au kikatekate vipande vipande, tio. Kama yale mitunguu mikubwa ile, chembe moja, chembe moja tu ile inatosha. Utaikatakata ile vipande vipande, unaweka mle. Chembe tatu vitunguu saumu. Unaweka maji lita 2, chemsha. Utachemsha vizuri kabisa, itabakia lita 1.5. Utakunywa kikombe cha chai mara tatu kwa siku. Hii kwa maradhi yote ya muda mrefu, au unasumbuka, unatumia madawa bila mafanikio, tumia kirutubisho hichi, kitakusaidia katika afya yako, kitakuweka sawa sukari yako, kitaweka sawa damu, kitalainisha damu, damu itapeleka vizuri, presha ya damu ya kutembea vizuri kwenye mishipa, damu kuwa nzito, kwa sababu pia tatizo haipiti vizuri kwenye mishipa. Kwa unaweka, inalainisha damu. Maumivu sijui ya kichwa cha mara kwa mara, sijui kipanda uso, kichwa kizima, kiza cha macho, na vitu vingi tu ndani ya mwili, tumia hii. Sijui unakaa miezi miwili usikie hamu ya tendo la ndoa, ni maradhi pia. Sasa ikiwa ni maradhi ya kawaida au maradhi ya jini, maradhi ya uchawi, maradhi ya siri, inshallah biidhnillah utakaa sawa afya yako.